Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi chetu kizuri sana, kipindi cha lesoni juma hili. Ni somo la 8, tuliishia jana somo la 8 ikiwa ni siku ya Jumatano, na leo tuko somo la 8 ikiwa ni siku ya Alhamis. Ni kipindi ambacho kinakujia wewe kupitia Sakina SDA YouTube channel, na ni kipindi ambacho kinakuwa na namna nzuri na namna bora ya kurahisisha wewe ujifunzaji wako wa lesoni. Kwa hiyo kutufuatilia sisi unakuwa umerahisisha mambo mengi. Nadhani hata pia ile taarifa ya waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao, hii ndio ingepaswa kuwa sahihi kulikoni kusoma lesoni tu kwenye simu. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika siku ya Alhamisi. Jana nilikuacha kichwa cha somo kinasema baraka za kuishi kwa haki, baraka za kuishi kwa haki. Karibu tupate ombi la ufunguzi. Basi na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku njema tena hii ya leo, siku uliotupatia, wakati na wasaa mwingine tena uliotupatia, ikiwa ni kama baraka ambayo umetupatia. Asante Yesu kwa kuwa ulitulinda kuanzia siku ya jana mpaka siku ya leo. Tunakwenda tena kujifunza, karibu ukapate kutufundisha yaliyo sawasawa na mapenzi yako. Mbariki mtazamaji anayetufuatilia, zidi kumfundisha na yeye popote pale alipo, lakini pia bariki na wahudumu tulionao katika siku ya leo, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Kama kawaida niko na niliokuwa nao siku ya jana. Nitawatambulisha kwa ufupi. Binafsi naitwa Witness Mzirai, anayefuata anaitwa Edwin Rutare, lakini pia aliyoko mwisho anaitwa Brian Gituka. Ni wajoli wa Bwana ambao wamekuwa na sisi katika huduma hii ya kipekee na huduma njema ya lesoni juma hili. Basi tusipoteze wakati, katika siku ya Alhamisi ni baraka za kuishi kwa haki. Kichwa cha somo cha juma zima nasema hekima kwa ajili ya kuishi kwa haki. Tulijifunza maana ya hekima ikiwa ni utambuzi dhidi ya yaliyo kweli za Mungu, lakini pia haki ikiwa ni stahiki ya Mkristo, namna gani anapaswa kuishi na kuenenda. Basi tunazidi kumwomba Mungu katika juma hili zima atupatie utambuzi dhidi ya kweli yake ili zitusaidie kuishi katika haki na stahiki ya Mkristo. Katika Alhamisi, baraka za kuishi kwa haki. Sasa baada ya yote, baada ya kupata utambuzi, baada ya kuanza kuenenda sasa na mapenzi ya Mungu, baada ya kulihifadhi mioyoni mwetu na katika akili zetu neno la Mungu, tunapata mibaraka gani? Tunapata nini hatimaye? Baada ya kuenenda sasa na mapenzi ya Mungu, mtazamaji unakuwa unapata nini kama sijui sema ni malipo au pongezi, sijui tuchukulieje, ila hatimaye unapata nini? Nadhani tusome katika mafungu elekezi. Katika siku ya Alhamisi tuna fungu elekezi ikiwa ni Zaburi 1:1-3, Zaburi 112 1-9, Zaburi 128. Kwa umuhimu ni kusomea Zaburi ya 112 ikiwa nadhani imeeleza baraka nyingi ambazo anazipata huyu mtu ambaye anaenenda katika haki na kweli za Mungu. Zaburi 112 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri wa mali. Na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia kwenye adili gizani. Anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele. Mstari wa 7 anasema, hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa, hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Na fungu la mwisho ni fungu la 10 na ndio inayohitimisha sura ya 112, sio kwa umuhimu ila ni vice versa sasa yule ambaye haendi kwa haki. Anasema asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka, tamaa ya wasio haki itapotea. Ukiangalia kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 inadhihirisha na kuorodhesha baraka zinazoambatana na huyu ambaye ataishi kwa haki. Bila kupoteza muda, ndugu Edwin, karibu sana katika siku ya Alhamisi. Utuambie machache ambayo ulijifunza katika siku ya Alhamisi.
Asante sana. Unajua, ili ujue somo la Alhamisi limeongelea nini, lazima kwanza uwe na msingi wa somo la jana ambalo lilituonyesha zile njia ambazo zinapelekea katika uovu. Baada ya kutambua njia ambazo zinapelekea katika uovu, Sasa mwandishi anaamua kutuingiza katika upande wa pili. Upande wa pili ambao ni kwamba kuna baraka ambazo huwa zinaambatana na mtu ambaye anatenda mema. Yaani baraka za kuishi kwa haki ni sawa na mtu wa kusema kwamba ni baraka gani ambazo mtu anaweza akazipata kutokana na matendo mema, jinsi ambavyo anaweza kutenda mema. Kama ilivyosoma Zaburi 112 fungu la kwanza hadi la 9, kuna baraka chache kama 10 nitapenda tuzizungumzie. Baraka ya kwanza katika Zaburi 1:1 na 112 fungu la kwanza na Zaburi 124 fungu la kwanza anasema tutabarikiwa. Ya kwanza inaonyesha kubarikiwa. Kubarikiwa inakuwa ni neno pana, lakini inaonyesha ni mbaraka katika nyanja zote. Kwa hiyo mbaraka unakuwa katika nyanja zote. Lakini hilo fungu la Zaburi 1 fungu la 3 na Zaburi 124 fungu la pili anasema kazi zetu zitafanikiwa. Kumbuka mara ya kwanza ameanza kuonyesha tutabarikiwa, na pili anakuja katika vitu ambavyo mikono yetu inafanya, kazi za mikono yetu. Ina maana matunda ambayo yanatokana na mikono yetu yatapata mafanikio. Lakini kingine ambacho amekiongea katika Zaburi 112 fungu la pili na Zaburi 124 fungu la 3 ambazo nazo ni kama baraka za kutenda mema, ni wazao wetu watakuwa na nguvu. Unajua kumbe hata wakati mwingine kuwa na watoto waregelege, hiyo ni kukosekana kwa baraka. Yaani unashangaa familia yako wote ni waregelege, ina maana ni kukosekana kwa baraka. Ina maana kumbe baraka za Mungu zinaambatana na kuwa na nguvu.
Itabidi utueleze vizuri.
Kwa hiyo hebu ndugu mtazamaji, fikiria katika familia yako, ulegevu ulionao yawezekana unatokana na upungufu wa baraka katika familia yako. Angalia jinsi gani ambapo mnaweza mkadai baraka hizi kwa Mungu. Lakini Zaburi ya 112 fungu la 3 anasema tutapokea vitu vizuri na utajiri. Unaona mafanikio yanazidi kutanuka. Unaona, yani kutenda mema, kuna mtu mwingine anaweza kaona natenda mema lakini naona kama vile sipati faida. Kuna faida nyingine unaweza kuona hazionekani, lakini kiuhalisia kuna watu wanatamani waweze kuzipata. Lakini Zaburi 112 fungu la 4 anasema tutatembea katika nuru ya Mungu. Ina maana ulinzi wa Mungu utakuwa unaangaza katika njia zetu. Unaweza kushangaa hata unatembea zako labda bodaboda, unajua hizi kama jiji letu la Arusha ambapo bodaboda anaweza kushangaa kapita huku mwingine kapita huku.
Hadi kwenye zebra.
Unashangaa Mungu kakuokoa, umepita salama kulingana na baraka zake ambavyo zimeambatana na matendo yako mema. Lakini anasema katika Zaburi ya 112 fungu la 5, tutasimamia mambo yetu vizuri kwa sababu Mungu atakuwa ndani ya mambo yetu. Ina maana kila chochote tunachokifanya Mungu anakuwa within. Kama Mungu yuko within, tegemea matokeo mazuri. Lakini anaendelea katika Zaburi ya 112 fungu la 6, hatutateleza na tutakumbukwa. Ina maana ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Utakapotaka kujikwaa, kwa sababu Mungu amekupa baraka na ulinzi wake, itakufanya uweze kusimama katika njia ambazo ni za haki. Lakini Zaburi ya 112 fungu la 7 anasema hatutaogopa habari mbaya. Kuna wakati, ndugu mtazamaji, unapata habari mbaya zinakushtua, lakini ni kwa sababu tu hauna baraka za Mungu. Unapokuwa na baraka za Mungu unapata habari mbaya, kwa sababu Mungu kwanza ndiye anaanza kukufariji. Yaani Mungu anazirahisisha zile habari, angalau anakupa moyo wa kuweza kuzipokea. Kwa hiyo ukianza kuona wakati mwingine kila habari mbaya zinakutisha, hebu jaribu sana kuangalia jinsi gani ambavyo unaweza kuboresha mahusiano yako na Mungu. Lakini tutashinda adui zetu katika Zaburi ya 112 fungu la 8 anakuambia ushindi wa kumshinda adui upo katika baraka za Mungu. Hauwezi ukapata baraka za Mungu, yani baraka za Mungu zikakuacha ushindwe na adui. Lazima adui atashindwa, kwa sababu mara nyingi Bwana huwa ananunua vita. Kama Bwana ananunua vita, ina maana ushindi upo katika muunganiko wako na Mungu. Na mwisho ni Zaburi ile ya 112 fungu la 9 anasema tutainuliwa katika utukufu. Unaona, zote hizi ni baraka ambazo zinaambatana na matendo mema, jinsi ambavyo tunaweza kutenda mambo mema. Mungu amefungua. Labda mwisho nimalize na fungu la Zaburi 128 fungu la 4. Anasema tazama ndivyo mwanadamu atakavyobarikiwa. Mwanadamu atabarikiwa atakapokuwa ameamua kuyatenda matendo mema. Kwa hiyo matendo mema au kuishi kwa haki Kutaambatana na baraka ambazo Mungu anahitaji mtoto wake awe nazo.
Yeah, asante sana ndugu Edwin. Mpenzi mtazamaji, ni katika siku ya Alhamisi, baraka za kuishi kwa haki, yani hatimaye baada ya kuishi kwa haki sasa na mapenzi ya Mungu, baada ya kumcha Mungu unapata nini? Brian, karibu katika siku ya Alhamisi.
Asante ndugu mwenyekiti. Yaani nashindwa hata niongezee wapi sababu jamaa amemaliza somo.
Amemaliza. Na mimi niliona hilo.
Tunapoingia katika somo la Alhamisi, labda niongezee vitu vichache. Inasema baraka za kuishi kwa haki. Tumeangalia kuishi maisha, yani somo la wiki limejaribu kuangalia hekima na tukaangalia kuishi maisha ya hekima au kuishi maisha ya haki pia. Na mwisho wa siku tunakuja kupata tafakari kwamba kila njia ambayo tutaichagua itakuwa na matokeo. Ni kweli tutakapoishi maisha ambayo tukiangalia somo la jana kwamba maisha ya kufuata ile njia mbaya ni maisha fulani ambayo tunasema kwa lugha rahisi ya vijana siku hizi tunasema ni mtelezo, ni mteremko, yani ni rahisi. Lakini mwisho wake ni wapi? Lakini tunakuja kugundua kwamba ile njia ambayo inaonekana ngumu ambayo ni kuishi maisha ya haki, kiukweli kwa siku za hivi karibuni kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu yani inakuwa ni changamoto. Lakini hizi baraka ni kama za kututia moyo katika hii safari. Somo hili nimejaribu kuliangalia kwa upana zaidi, nikaangalia hata leo tunapewa urithi wa uzima wa milele kwa sababu Kristo aliishi maisha ya haki hapa duniani.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho nakiangalia, na kwa kutumainia hilo utakuja kugundua hata hizi baraka. Nimetamani sana tuangalie fungu la Zaburi sura ya kwanza fungu la 3, inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
Yeah.
Nimejaribu kutumia mfano kujaribu kuelezea kwamba mtu ambaye ataishi maisha ya haki anaonekana ni sawasawa na mti ambao umepandwa kando kando ya mto, na ukigundua kwamba huu mti hautawahi kauka kutokana na kwamba imeunganishwa na chanzo.
Yeah.
Yaani kwamba mimi Mkristo ambaye nitaishi maisha ya haki, baraka za Mungu hazitawahi niishia kwa sababu nitakuwa nimeunganishwa na nani? Na huyo Mungu. Ni kitu ambacho pia kinanitia moyo, au pia inaweza kukutia moyo ndugu mtazamaji, unapotafakari maisha yako, unapoangalia njia ambayo unaiendea, hebu tamani kwenda kwenye njia ya haki kwa kuwa ndio njia ambayo imewekewa baraka. Tambua njia nyingine pia ina matokeo, lakini matokeo yake sio mazuri sana.
Yeah. Na matokeo nianzie hapo ulipoishia. Matokeo ya mwisho kwa mtu ambaye haenendi katika njia isiyo haki yanajulikana. Obvious wanakuwa hawana ahadi ya uzima wa milele. Lakini kuenenda tu kwa njia ya haki tayari unakuwa una mbaraka wa maisha mengine tena. Yaani unakuwa una mbaraka wa maisha tena ya milele na milele. Nadhani tumwache mtazamaji na fungu la Zaburi 128 ikiwa ni among mafungu elekezi siku ya leo. Nikusomee mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao. Vyumbani mwa nyumba yako wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Yaani yule amchaye Bwana, yule atakayezitii sheria zake, yule atakayenenda kwa haki na yote ambayo yanampendeza Mungu. Hizi ni baraka ambazo zitaambatana naye. Kuishi kwa haki hakugarantii wewe kutokupata majaribu na changamoto za familia na maisha kwa ujumla. Tuko duniani still, tuko hapa hapa. Kwa hiyo changamoto hizi zinazidi tena kutuimarisha sisi katika kuchuchumilia uzima pamoja na ahadi ya Mungu ya umilele. Kwa hiyo tusiondoke tu na kwamba tutakapoenda kwa haki na nini tutakuwa tu tuna baraka, tuna baraka, tutakuwa tuna baraka. Hapana, tutakuwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwa ni kama upimaji wa Mungu kwetu au kama ushawishi wa shetani akitaka kutuchukua, lakini tuna ahadi ya uzima wa milele ikiwa tutaenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi mpenzi mtazamaji, tukuachie hapo katika siku ya Alhamisi. Karibu tena katika siku ya kesho, ikiwa ni mianzo kabisa ya Sabato, tukiwa tunaelekea mwishoni, no, tukiwa tayari mwisho wa wiki na tukiwa tumeanza siku takatifu na siku pendwa nadhani kwa Wasabato. Yeah, ni siku pendwa, siku ambayo ni ya pekee sana, siku ambayo Mungu alipumzika. Karibu tena katika siku ya kesho, siku ya Ijumaa, tutakapokuwa tukifanya hitimisho ya juma hili zima. Basi nikukaribishe kwa ajili ya ombi la kufunga. Brian, tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya somo hili, limekuwa baraka pekee katika maisha yetu. Tusaidie kuishi maisha ya kupendezayo na maisha ya haki ili tuweze kupata hizi baraka ambazo zimeahidiwa katika neno lako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.